Duniani, na huo ndio msingi wa mazungumzo yetu siku hii ya leo. Karibu sana mheshimiwa. Ni mara ya pili sasa tunakutana katika kipindi hiki.
Asante sana bwana Samuel.
Mara kwanza ulikuwa na mwenzetu na leo tupo pamoja na mimi. Leo ni siku ya haki miliki. Kwanza kwa ufafanuzi, tukizungumza haki miliki hii inamaanisha nini?
Haki miliki ni uhalali wa kumiliki kitu aidha katika mziki, katika biashara ama katika nyanja yoyote ile ambayo kwa lugha nyingine wanaita ni intellectual property. Na kwa Tanzania sheria iko kwenye inasema iko kwenye Patent Act ya kuweza kumiliki kitu aidha kwa kukianzisha ama kwa kupewa na mtu kwa makubaliano fulani.
Wewe ni mfanya biashara wa muda mrefu na tunaweza tukasema kidogo ambayo ulifanikiwa. Swala la biashara kufanana inawezekana ikawa chanzo ni kutokuwa na haki miliki ya biashara.
Yes, kwa nchi zetu zinazoendelea hizi za Afrika kidogo bado tuko nyuma kwenye masuala ya haki miliki, kwa sababu vitu ambavyo tumevigundua ama kuvianzisha sisi wenyewe bado ni sio vingi. Kwa hiyo na mabadiliko ya sheria yanaendelea kufanyika kila siku, sababu sheria mara nyingi sheria zetu zinasubiri matukio alafu zianze kufanya kazi. Lakini kwa nchi zilizoendelea Ulaya pamoja na Marekani ama Asia, hiyo haki miliki ambayo inatoa hati miliki ni kubwa na inafanyiwa kazi sana na wako makini sana, ama tunasema wako sensitive kwenye masuala kama haya.
Haki miliki inalindaje biashara ya mtu?
Haki miliki ambayo tuseme ndio inatoa hati miliki inalinda kwa mfano labda simu ya aina fulani, labda ya Nokia ama LG ama nini, kinachomilikiwa pale ni jina na mfumo wake. Kwa hiyo unapoenda kusema wewe ni mtengenezaji wa simu fulani, labda Samsung ama Nokia ama nini ama Siemens, unaeleza kitu chako ulicho jina pamoja na properties zake zote, function zake zote. Kwa hiyo wewe mwingine ukichukua, wewe umechukua, mimi nimetengeneza simu ya Nokia au ukatengeneza Siemens, ukatumia mfumo wangu na tayari mimi mfumo wangu nimesha usajili kila kitu, naweza nikakushtaki ukitumia hivyo bila kunishirikisha ama bila kufanya biashara yote na mimi na kushtaki.
Kumekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wengi wa Tanzania kuwa na hii haki miliki. Unafikiri kwa Tanzania kwa nini kuna kwa wafanyabiashara wengi kunakuwa na changamoto hii ya kukosa haki miliki?
Changamoto kama nilivyoeleza awali kwamba changamoto ni kwamba sheria zetu zinafanya kazi baada ya kutokea mambo fulani ambayo watu watalalamikia, ndio sheria. Na kama ambavyo wanasema barabara, mara nyingi barabara zetu watu wanaweka bumps baada ya ajali. Kwa hiyo natumaini kwamba kadri tunavyoendelea, kwa sababu nchi sasa hivi zimeshabadilika, tumekuja kwenye masuala ya tuseme, sijui tutumie lugha gani, ila ni sekta binafsi, ambayo sekta binafsi ndio inakuwa ina hizo haki miliki na sio uchumi wa umma ndio unaweza kuwa na haki miliki. Hapana, sekta binafsi mara nyingi ndio inakuwa ina hizo haki miliki. Kwa hiyo nchi yetu bado inaendelea na vitu vinaibuka vipya ambavyo ndio sheria zinaendelea kutungwa kila siku.
Nani anapaswa kutoa haki miliki?
Haki miliki inatolewa kwa nchi yetu, maana inategemea kila nchi. Kwa nchi yetu inatolewa na inategemea hiyo haki miliki kwanza imetokea wapi, kwenye nyanja gani. Kwa mfano kama ukisema wewe ni labda kwa wasanii, labda msanii anaimba nyimbo zake, anatoa album, anafanya hivi. Kuna taasisi ambayo taasisi yao inaitwa COSOTA, lakini inakuwa ni chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa wizara yetu ambayo inaitwa, maana wizara zetu zinabadilika majina. Kwa sasa hivi ni Wizara ya Viwanda na Biashara ndio inakuwa inatoa hiyo haki yani wewe unapoenda kudai haki unapewa hati.
Kwa wewe mfanyabiashara unafahamu taratibu za kufuata mpaka upate haki miliki.
Ndio, taratibu nazifahamu.
Kuna taratibu gani hapa ambazo zinatumika mpaka mtu uweze kupata nini haki miliki?
Taratibu ni kwamba unaanza na taratibu za awali. Kwa mfano, labda wewe bwana Silvano umetengeneza labda kinywaji chako unakiita labda Silvano. Una aina ya picha, labda umeweka picha ya ndege, picha labda ya kitu samaki. Kwa hiyo yule samaki anapokuwa kwenye kinywaji chako ulicho kibuni wewe, unakipeleka kwa sasa hivi unapeleka kwenye taasisi hii inaitwa BRELA, msajili wa makampuni. Kinakuwa pale, wanaangalia wanakaa nacho kwa muda wa 90 days, siku 90 wanakaa nacho kwa ajili kuangalia kama je, hii kitu imeshatumika, picha hii imeshatumika kwa jina hili kwa muda huo, wanaangalia kama yani validity yake. Baada ya hapo utaitwa, utakubaliwa ama utakataliwa kwamba hii kitu ni cha kwako na umiliki wako. Baada ya kupata hapo sasa ndio inabidi uende Wizara ya Viwanda na Biashara, wao wata communicate wao kwa wao, wizara pamoja na taasisi ya usajili, then utapewa hati ya kumiliki. Na mtu yeyote akitumia jina hilo kwa kutengenezea kitu chake, wewe una haki ya kwenda kumshtaki.
Wewe bila shaka una hati miliki katika shughuli unazozifanya.
Ya, mara nyingi kwenye biashara hati, tuseme haki ama hati miliki ziko kwenye trademark. Trademark sijui kwa Kiswahili tunaweza kusema lugha gani? Kwa mfano na Coca-Cola ama chochote kile ambacho kina jina fulani au maji aina fulani, ndio ukishatamka lile jina likiwa kwenye bidhaa hiyo, lazima uwe na milki yako wewe, kwa sababu mtu mwingine yeyote anaweza kutengeneza chupa akaweka jina lile lile kwenye na ikawa ya kwake. Kwa hiyo lazima mimi sina sizalishi product yoyote, kwa hiyo sina hati miliki kwa sababu sizalishi product yoyote ambayo nimeipa jina fulani. Lakini wenye ambao wanazalisha wenye viwanda ama wenye vitu vingine ama wasanii, unakuwa una hati miliki kwa sababu ni haki yako kumiliki kile kitu.
Wewe ni mjasiriamali, unajishughulisha na nini sasa?
Mimi tuna kampuni ya construction na tuna kampuni ya security guard na tuna kampuni ya insurance.
Mpaka sasa una kipi cha kujivunia kwenye kampuni yako?
Cha kujivunia, cha kwanza kabisa ni kwamba kwanza nina watu ambao ni staff, tunaendesha maisha yetu na tunalipa kodi na nafikiri hivyo ndio vya msingi, na hivyo ndio vya msingi kwa sababu tunaendesha maisha yetu bila kuwa na wasiwasi.
Kumekuwa na changamoto ya ajira, vijana wengi sana wanazunguka. Kwa kiasi gani umeweza kusaidia baadhi ya watu kwa kuwapa ajira? Au ni ile bwana huyu rafiki yangu, rafiki yangu tufanye hiki kitu?
Hapana, urafiki upo, urafiki huwezi kuuengua moja kwa moja, lakini urafiki na pamoja na utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunapokuwa maana sisi tuna watu zaidi ya 60 kwenye shughuli zetu. Yeah. Urafiki sio kigezo.
Na wote hao ni watu ambao wengine sio marafiki zako, wengine wamekuja na CV zao ukawapa kazi au
Zaidi ya 98%, 99%. Sababu urafiki na kazi nafikiri hauendi. Ni watu ambao tunazungumza, tunaona mtu anaanza kufanya kazi hii, tunasonga mbele.
Kumekuwa na changamoto sana pia kwenye masuala ya ajira, lakini la watu kujiajiri. Watu wanafikiria ni vigumu sana. Wewe umewezaje kuthubutu?
Na kuthubutu ni kama kujifunza kuogelea. Kujifunza kuogelea lazima uingie kwenye maji. Kwa hiyo kujiajiri ama kufanya shughuli binafsi sio kwamba umeshindwa kuajiriwa. Hapana. Ni namna tu nyingine ya maisha. Ni namna nyingine tu ya maisha ambayo una sana sana ni tuseme ni passion, ni shauku ya kufanya kitu fulani. Yes. Ni shauku ya kufanya kitu fulani na kuwa na moyo Na kujaribu kuwa mtu wa maneno yako. Unamwahidi mtu kitu hichi, unakifanya kwa muda ule ule ambao mmekubaliana. Kwa hiyo vijana wasiwe na wasiwasi sana wa ajira. Wasiwasi ni lazima binadamu anakuwa nao. Hata mkiwa mnacheza mpira, hata kina Lionel Messi anakiwa penalty na anakuwa na wasiwasi saa nyingine. Kwa hiyo wasiwasi ni sehemu ya binadamu.
Ni changamoto gani tunafahamu kwenye wingi lazima pia kunakuwa na changamoto zake, watu hao zaidi ya 60. Ni changamoto gani unazokumbana nazo katika kuongoza jahazi hili?
Changamoto zipo za namna nyingi. Changamoto ya kwanza ni kuwalipa mishahara.
Ya, lakini ni wajibu. Wanafanya kazi, wanatakiwa wapate chao.
Ni kweli hiyo changamoto nafikiri